Watu wa Garissa, asalamu alaikum. Mumekaribisha rais. Sasa tulikuwa hapa akiwa deputy president. Sasa yeye ndio mdosi hapa Kenya. Your Excellency, I want to thank you kwa sababu umefanya maajabu ambayo haikuonekana katika serikali zote zilipita. Hata hii bridge unaenda kufungua, Your Excellency, hii bridge unaenda kufungua ni ile bridge ilijengwa na ukoloni. Mzee Moi hakujenga, Kibaki hakujenga, Uhuru hakujenga. Sasa hata ilikuwa ukipita inatetemeka kidogo, lakini leo unaanzisha bridge zaidi ya 1.5 billion. Ile ingine zaidi tuko naye tutatumia kupitisha ngamia na ng'ombe. Ya pili, Your Excellency, utaingia historia. Jana tukiwa huko Wajir, umeweka sahihi kikatiba ya kusema mtoto wa Northeastern Mohamed na Abdi lazima wafanywe na wasibaguliwe wakienda kutafuta kipande na pasipoti. Hiyo ilikuwa shida kubwa sana hapa, Your Excellency. Your Excellency, ya tatu, tumetenga katika serikali zote barabara inaishia hapa Modogashe, na ile unaanzisha kutoka Garbatula inapitia Kulamawe mpaka Modogashe mpaka Mandera Habaswein. Your Excellency, itakuwa ni legacy yako na hii wafugaji na hawa Wasomali wa Northeastern. Sisi tulisikia juzi iko mtu mwingine tulimfukuza kazi, anatukana hii jamii. Warkaasoo maqlin ninkii shaqada aan ka bixinaa meelaha bajaq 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 sheegay, ninkii Riggy G la dhahay Riggy G, soo magaraysiin? Mtu amepewa deputy president akashinda kushika kazi yake, sio mtu ni si mimi nimepewa waziri na rais. Sasa mimi nikishinda kushika hiyo kazi yangu ya uwaziri na bunge inifukuze, si mimi ndio nimeaibisha Garissa? Nyinyi mnataka niombe tu kwa mkono muonyeshe, inshallah 2027 sisi wafugaji wote wa Northeastern, Isiolo, Marsabit, Turkana, uko wa Masaini na Samburu na Pokot, sisi tutapigia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, si ndio? Wangapi wanasema watapigia Mheshimiwa Ruto? Asanteni sana.
Haya, niko hapa na gavana wetu jameni, Mheshimiwa Jama, mpigeni makofi, yuko pale gavana wetu.